Kivuli chake. Kama kila tendo lina malipo yake. Kama leo imesimama mbele yangu, ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli, sasa vuna ukweli, kweli, kweli.
Naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Kiukweli sikuwa na nia kukuumiza wewe. Unajua mimi kitu ambacho napenda zaidi ni amani. Inawezekana mimi na wewe kweli tukapendana sana, lakini sio sababu ya watu wengine kuumia. Nimeumia sana kumpoteza rafiki yangu Antoni. Unajua mimi sikuwa na rafiki mwingine zaidi yake, na ndio maana nimeumia sana kumpoteza.
Kwa hiyo Chris, kati ya mimi na Antoni nani muhimu kwako?
Siwezi kusema nani ni wa muhimu, kwa sababu yule ni rafiki yangu na wewe ni mwanamke wangu. Kila mtu ana nafasi yake.
Sawa. Na kuhusu Sofia, mimi na Sofia nani wa muhimu kwenye maisha yako? Ina maana utaendelea kukaa kimya bila kunijibu?
Nina, wewe ni wa muhimu zaidi kwangu.
Kama mimi ni wa muhimu kwako, kwa nini upo tayari mimi niumie kwa ajili ya watu wengine, lakini haupo tayari hao watu wengine waumie?
Hapana, mimi sikuwa na maana kukuumiza wewe. Mimi nahitaji wote tuwe na amani kama mwanzo.
Amani? Chris, unamaanisha upo tayari tuendelee kuficha ukweli kwa sababu ya kulinda amani? Sasa hiyo inakuwa amani ya aina gani ambayo ina uongo mwingi sana ndani yake? Mimi nilifikiri tunahitaji amani ambayo itakuwa na ukweli. Kumbe wewe unahitaji amani yenye uongo.
Hapana, sikuwa na maana hiyo Nina.
Ipi ni maana yako sasa?
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Umefanya nini sasa? Si nikukataza usifanye chochote?
Hapana bro, mimi sielewi kitu chochote. Nimekuja hapa nimemkuta Isabela yuko chini, ndio maana nimekupigia simu ili uje.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndivyo? Wewe nikukataze mara ngapi?
Bro,
Kaa kimya. Kama ukiendelea kuongea nitakufanya kitu kibaya. Yaani tunapambana kumaliza matatizo, wewe unaleta matatizo tena.
Bro, kama nilivyokuambia, kiukweli mimi sijafanya kitu chochote kile.
Ulisahau kitu kimoja tu. Kwenye kazi yetu hakuna mapenzi wala huruma. Na wakati wote umekuwa ukifanya makosa. Na kosa lako la kwanza ni kumwamini huyu mwanamke.
Najua nilifanya makosa, nimekubali bro, lakini mimi sijamuua Isabela bro.
Sasa hilo swali inabidi nikuulize wewe, kwa sababu wewe ndio uliyekuwepo hapa.
Mimi sijui kitu chochote, ila ninachokumbuka ni kwamba Toby alikuja hapa kumtishia Isabela. Nilijaribu kumzuia na alimwahidi kwamba atarudi. Labda Toby ndo amemuua Isabela.
Hii imeshakuwa mbaya kwetu.
Vipi kuhusu Abduli? Anasemaje baada ya kuongea naye?
Nimeongea na Abduli kwa ajili ya kufanya kazi yetu. Amesema tutagawana. Namaanisha kwamba yeye atachukua 30, sisi tutachukua 70%.
Mimi sifikiri kama hilo ni wazo zuri bro.
Unafikiri tutafanya nini sasa? Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Hapana bro. Mimi nahisi ipo njia nyingine ambayo tunaweza tukatumia.
Njia gani?
Itabidi kazi hii tuifanye sisi wenyewe, tusimpatie mtu yoyote.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho
Nina, karibu. Mbona umesimama hapa?
Nahitaji kuongea na wewe.
Sawa, lakini ndo nilikuwa natoka. Ila sio mbaya. Karibu ndani.
Hapana, sihitaji kuingia ndani. Hapa hapa nje pananitosha.
Sawa, nakusikiliza.
Ulihitaji kujua kwa nini mimi na Antony tumeachana, sio? Na ulikuwa unahitaji kujua kwa nini Antony anaongea peke yake.
Ndiyo, nilitamani sana kujua kwa sababu Antony yupo kwenye hali mbaya.
Sawa, nafikiri huu ni wakati sahihi wa wewe kujua sababu. Mimi na Antony tuliachana, lakini Antony hakuniacha mimi. Mimi ndo niliyemwacha Antony. Sababu ya mimi kumwacha, niliona sio mwanaume sahihi kwangu, na sifikiri kama hilo ni kosa. Habari nzuri sana kwangu, lakini kwako zinaweza kuwa mbaya. Mimi nimepata mwanaume mwingine, na huyo mwanaume ni Chris, ambaye alikuwa rafiki wa Antony, lakini alikuwa mwanaume wako pia.
Unasemaje? Hii inawezekana vipi Nina?
Sidhani kama kuna kitu cha kushangaza. Mimi na Chris tunapendana sana, na ndio maana tumeamua kuweka kila kitu wazi.
Nina, upo sawa lakini umemwacha Antony na kwenda kwa Chris, na wakati unajua kabisa wale ni marafiki.
Kama nilivyokuambia, mimi na Chris tunapendana sana, na ndio maana tumeamua kuweka kila kitu wazi. Mimi sikuwahi kumpenda Antony kama ninavyompenda Chris.
Hii inawezekanaje?
Nadhani hicho ndio ulichokuwa unahitaji kukijua. Kwani kuna kitu kingine unahitaji kuniuliza? Sawa, mimi naondoka, lakini ikiwa kuna kitu chochote unataka kujua, nipigie simu.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Kumbe ndio maana Antony alikuwa ananipa pole.
Lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani.
Sofia, karibu sana.
Asante. Yule binti ulioniambia unaishi naye yuko wapi?
Alikuwepo hapa lakini ametoka sio muda mrefu.
Ah, sawa. Lakini Antony, Kwa nini hukutaka kuniambia ukweli
Ukweli? Ukweli gani?
kuhusu Chris na Nina? Bado utaendelea kunidanganya?
Sikuhitaji ujue hili kwa sababu nilijua utaumia.
Kwa nini niumie?
Kwa sababu Chris alikuwa mpenzi wako.
Kwa sasa hivi sio mpenzi wangu, kwa hiyo siwezi kuumia. Hofu yangu ilikuwa kwako. Pole sana. Sikujua baada ya Nina kukuacha angeenda kwa rafiki yako.
Ndiyo. Alisema kwamba hajawahi kunipenda mimi. Kikweli niliumia sana. Lakini kwa sasa nimezoea na ninaweza kuishi mwenyewe.
Kweli Chris ni mwanaume mbaya, lakini sikufikiria anaweza kuwa mbaya hata kwa marafiki zake. Unajua sababu ya mimi kuachana na Chris ni kwa sababu alikuwa ni mwanaume mwongo sana. Nilisema labda nivumilie, lakini kila siku inakuja mambo mapya ya kuniumiza. Sikuona haja ya kuendelea kuvumilia, ikabidi niondoke na kuishi maisha yangu.
Sikufikiria kama anaweza kuwa rafiki mwongo kwangu pia. Ila Chris amenifanya niogope kuwa na rafiki mwingine.
Pole Anton, inaonekana unapitia wakati mgumu sana.
Hapana, Sofia, kwa saizi nipo sawa kabisa. Ujue mwanzo niliumia kwa kuamini kwamba Nina ni wa kwangu. Lakini nikaja kufikiria kuna vitu vingine vinaondoka kwenye maisha yetu kwa sababu sio vya kwetu.
Sawa, mimi nilipita kwa ajili ya kuja kukusalimia tu. Si unaruhusu niondoke?
Sawa, mimi nashukuru. Karibu sana.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke.
Umeniita hapa, kuna nini?
Nimefika mwisho sasa. Nahitaji kumaliza kila kitu.
Unamaanisha nini Tobi?
Sikutaka kuwa muuaji, lakini sasa hivi nimeamua. Kama nimeamua kuwa mbaya, basi acha iwe mbaya. Ansi, wewe si rafiki yangu, si ndio?
Ndio.
Maana ya rafiki ni mtu anaweza kavaa viatu vyako. Ukiwa na shida, basi anaweza kuwa upande wako. Wakati wote mimi nilikuweka upande wangu, nikiamini utakuwa rafiki bora kwangu.
Tobi, kwani kuna nini? Mbona unaongea hivyo? Hapana Tobi, usifanye hivyo.
Kama unataka mimi nisifanye hivyo, basi ni bora ukaniambia ukweli wa kila kitu.
Tobi, unataka kujua ukweli gani kutoka kwangu?
Nani amekutuma unichunguze mimi?
Elangam, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimemwambia Tobi kwamba Simon anamtafuta. Na Tobi anataka kamuue Simon. Hapa nimeachana naye aende kumtafuta Simon. Alafu pia Tobi ana bastola. Amepata kwa Abduli. Sawa. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Najua kila kitu. Wewe ulikuwa unanichunguza mimi. Sasa hivi nahitaji kujua aliyekutuma ili wewe ubaki kuwa salama.
Tobi, naomba unisamehe sana.
Hakuna haja ya kuniomba msamaha.
kwa sababu haiwezi kubadilisha kitu chochote.
Ni kweli yupo mtu alinituma nikufuatilie wewe, na alitumia kumtishia mama yangu, na kama nisingefanya hivyo basi angemuua. Unafikiri mimi ningefanya nini?
Hata mimi ningekuwa ni wewe, ningehitaji kumlinda mama yangu. Nahitaji kujua huyo mtu ni nani.
Anaitwa Langam, ni mtu wa karibu na Isabela, na ile siku alionikamata nilimsikia akiongea na Isabela kwenye simu.
Ah, ina maana ni yule jamaa. Nilijua tu kuna kitu kinaendelea. Sasa niambie, alikutuma kwangu kufanya nini?
Aliniambia nikufuatilie kila kitu unachokifanya na taarifa zako zote nimpe yeye.
Ansi, wewe si rafiki yangu. Kama uliweza kuwasaidia watu wabaya ili waniangushe mimi, na mimi nahitaji unisaidie ili niwaangushe wao.
Sawa, nipo tayari Tobi.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho haisahau. Utavuna ulichopanda, machozi na kicheko, yote yatakurudisha. Kila tendo la moyo, la mwili, la akili litaonekana. Utavuna. Leo una nguvu, kesho unaweza kuanguka. Ukiwasha moto, jiulize nani atateketea. Neno moja dogo linaweza kuvunja roho. Ukilisha chuki, utarudishiwa baridi ya dunia. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, yeah. Roho haisahau. Utavuna ulichopanda, machozi na kicheko, yote yatakurudishia. Kila tendo la moyo, la mwili, la akili litaonekana. Utavuna. Ukimpa mtu mkono, moyo unabarikiwa. Ukifunza moyo huruma, usinoje shukrani. Kile unachoficha siku moja kitafunuka. Hakuna kilichopotea, mbegu zote huota. Utavuna ulichopanda, machozi na kicheko, yote yatakurudishia. Kila tendo la moyo, la mwili, la akili litaonekana. Utavuna ulichopanda, machozi.